Kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo tunatarajia ufanyike tarehe 20, kuanzia tarehe 20 ufanyike tarehe 27 mwezi Novemba. Lakini ili tuwe na uchaguzi mzuri na tuweze kupata uwakilishi mzuri, lazima anayepata haki ya kupiga kura lazima ajiandikishe kupiga kura. Tunafahamu kwamba kuanzia leo hii tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi Oktoba mwaka huu ndio ambapo litafanyika zoezi hili, na leo hii Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan atafanya uzinduzi rasmi wa kuzindua zoezi hili la uandikishaji. Sisi katika ngazi ya mkoa na sisi tumeenda kwa sababu tunatakiwa kuanza leo, na mimi nikiwa hapa pamoja na katibu tawala mkoa na mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na wananchi wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kufanya zoezi la uandikishaji. Nitoe wito kwa wakazi wenzangu wa mkoa wa Pwani wajitokeze kwa wingi. Kwanza nitoe shukurani kwa wananchi wamejitokeza kwa wingi na waendelee kujitokeza kwa wingi, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa sheria na kanuni, vituo vitafunguliwa kuanzia na zoezi la kujiandikisha kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 12 jioni. Mkoa wetu wa Pwani una vijiji 417, una mitaa 72 na vitongoji 2028 na una vituo vya kuandikisha wapiga kura 2374. Kwa hiyo utaona tumejitahidi kuwa na vituo vingi kadri iwezekanavyo kuweza kuwarahisishia wananchi kufika kwa urahisi, wasiende maeneo yale ya mbali, lakini kupunguza msongamano. Niwaambie wananchi wenzangu, zoezi la kupiga kura hii ni haki yako, ni haki yako ya kikatiba uweze kumchagua kiongozi ambaye atakuwakilisha. Tunafahamu maendeleo hasa ni kwenye maeneo tunayoishi, na viongozi wa kwanza ambao wanaweza kutusaidia, kutusimamia ni wale ambao tuko nao katika maeneo yetu ngazi za mwanzo, na tusubiri kuwa na viongozi tu wa ngazi ya taifa. Kwa hiyo msingi wa utawala bora wa nchi hii unaanza na viongozi wa ngazi zetu za mwanzo kabisa ambao ndio tunawachagua sasa, na bahati nzuri tunachagua watu ambao tunawafahamu. Tuchague watendaji wa viongozi wazuri watusaidie. Nimefanya mimi mwenyewe, nimejiandikisha. Inachukua nusu dakika kujiandikisha. Taarifa zinazoulizwa si nyingi. Kwanza ni jina lako, uweze kulifahamu jina lako kwa usahihi, ufahamu umri wako na kuweka sahihi. Kwa hiyo utaona ni zoezi la muda mfupi, halikuchukulii muda mwingi. Kwa hiyo tujipange, tujitokeze kwa wingi ili tuweze kuhakikisha kwamba kwa kweli tunapata haki hii na tunatekeleza haki yetu ya kikatiba. Tunafahamu takwimu, tumefanya sensa, tumeona ni watu wangapi wanatakiwa, lakini jambo kubwa, sheria ya uchaguzi, sheria ya nchi hii na katiba inahitaji yoyote ambaye amefikisha umri wa miaka 18 kufikia wakati huo. Kwa wale wote ambao wamefikia umri huo na kuendelea, nitoe wito tujitokeze kwa wingi, tuweze kujiandikisha, tutumie haki yetu ya kikatiba, na hii ndio fursa kubwa kabisa ya kuweza kuhakikisha maoni yetu, changamoto zetu zinatatuliwa kwa kupata viongozi ambao watatusikiliza na ambao tunawafahamu. Nawashukuruni sana waandishi wa habari, na naomba wakazi wenzangu wa mkoa wa Pwani tujitokeze.
Naitwa Fatuma Lupinda. Yaani zoezi la kujiandikisha tumelipokea vizuri sana, ndio maana tumejitokeza, na kila mtu ni haki kwa Mtanzania yoyote kujitokeza. Kama sisi wananchi wa halmashauri ya Kibaha tunaomba tujitokeze kwa wingi ili kila mtu asipoteze haki yake ya msingi kujitokeza, kujiandikisha. Asanteni na washukuru sana.
Zoezi ni zuri sana, wananchi wamejitokeza kwa wingi kwenye uzinduzi wa kujiandikisha kumpigia kura mwenyekiti wetu wa serikali za mitaa. Wananchi tumehimizwa tujitokeze tukiwa kama raia wema wa nchi hii, tuna haki ya msingi ya kumchagua kiongozi tunayemtaka ili atakayetuletea maendeleo tunayoyataka. Hivyo wananchi tunatakiwa tujitokeze kwa wingi ili kuja kufanikisha zoezi hili na mambo mengine yaende. Isije kawa tena baadaye usije kujiandikisha, matokeo yake anapochaguliwa kiongozi labda ulikuwa humtaki, matokeo yake unaanza kulalamika kwamba sijui huyu nini, kumbe wewe mwenyewe ulikuwa na haki ya msingi kuja kumchagua kiongozi wako unayempenda ili Na mambo yaende. Kwa hivyo tunawasisitiza kwa wingi, kwa ujumla kwamba wananchi wa serikali ya mtaa Mkoani A wajitokeze kwa wingi ili waje wajiandikishe, wamchague kiongozi wanayemtaka.
Ni Msema Kweli Karia, afisa mtendaji kata ya Tumbi. Leo tarehe 11 mpaka tarehe 20 tuna zoezi la uandikishaji wa wananchi ambao wako tayari kwa ajili ya kupiga kura. Kwa hiyo tumefanya hamasa kwenye maeneo tofauti tofauti kwenye mitaa yetu ya kata ya Tumbi ili wananchi waweze kujiandikisha na kuja kupiga kura. Zoezi hili linahusu wananchi wote wenye miaka 18 na zaidi na wenye akili timamu. Kwa hiyo watu wote wanakaribishwa kwa ajili ya kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura ifikapo tarehe 27 Novemba 2024.
Kuna dhana kwenye jamii kwamba wakija hapa mnawapa vitambulisho. Ni kitu gani hasa ambacho hapa nyinyi mnafanya?
Tunachokifanya hapa ni kuandikisha wale wapiga kura kwenye daftari ambalo lipo kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na hapa hatutoi kitambulisho. Tunachokifanya hapa ni kuchukua ile orodha ya wananchi, na ifikapo tarehe 21 baada ya kukamilika zoezi la uandikishaji, basi tutaweka wazi wale ambao tumewaandikisha, na hao ambao tutaweka wazi ndio ambao watakuwa na fursa ya kupiga kura siku ya tarehe 27, 20 na 24.